GODBLESS Lema, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, ameweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Mdude mara baada ya kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi na kuweza kukaa huko licha ya kwamba mahakama imeweza kupinga kutokwenda mahakamani pale. Sasa kile ambacho kimekuwa kikiendelea kimeweza kumuibua GODBLESS Lema na kuweza kuandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Ameandika haya yafuatayo na kuambatanisha picha ya Mdude Nyangali, ambapo amesema hivi, anasema nina wasiwasi Krismas utakuwa mahabusu, ndio mpango wao, lakini kama watakuwa, najua mateso ambayo umeshawahi kuyapitia, naelewa hasira yako na uchungu wako. Nakupenda sana bro. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza GODBLESS Lema mara baada ya kuambatanisha picha ya Mdude ambaye anaonekana amekaa kwenye kiti, ametoka hospitalini mara baada ya picha zake za kipindi kile, kama nakumbuka, ambazo alikuwa amepigwa kweli kweli na kuweza kupelekwa pale hospitali akiwa anapatiwa matibabu. Sasa nikusomee komenti za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema tunataka tusikie mwafaka wa haya yote baada ya kamati kuu kukaa huko. Tumechoka kuzika Watanzania na wanachama wa Chadema kwa makusudi ya utawala uliopo. Tunataka viongozi mseme basi, kama haki haipatikani duniani basi kila mmoja ajiandae kwa lolote, tujue akitekwa na kuuawa basi. Mwingine anasema nyie Chadema mkiamua kuwa serious, mbona hata kesho anaachiwa tu wote na akina Soka wanaachiwa, ni vile tu mnaishia kulalamika huku mitandaoni. Fanyeni mambo kwa vitendo, msiwasaliti wanachama wenu. Vaa viatu bro, kuwa umetekwa, alafu sisi huku tuishie tu kuposti mtandaoni bila vitendo. Mwingine anasema futa huu ujinga ulioandika hata Lema, tunataka usiriazi wenu kama viongozi, mchukue hatua ambazo zitawezesha wenzetu kuachiliwa huru haraka. Wewe unasema eti I love you bro, I love you, huku umekalisha makalio yako huko. Mwingine anasema hivi, hii mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu ambayo nchi za Afrika huwa tuna saini, tunasaidia nini? Mbona hizi huwa zinakaa kimya wakati mambo haya hayaendelei? Mwingine sema inaumiza sana, mtu anapambania Watanzania alafu Watanzania wapo wafu tu tayari, hawahisi maumivu. Mwingine sema ni bahati mbaya hawapendi kujifunza, wakati Lissu anapiga risasi, anapigwa risasi, wakosoaji walikuwa wachache sana, lakini baada ya hapo wameongezeka kwa kasi sana. Kuumiza watu hakuwezi kufifisha unyonge. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na hitaji kubwa pia la kuona ni kwa namna gani kila mmoja ameendelea kulikemea hili. Mimi naitwa Ezekiel Mtwere, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.